Mwamuzi anasema ni goal kick ile. Washaanza hapa, dakika ni ya 64 ya mchezo. Washaanza hapa. Tanga Kwanza anapiga ndefu huku, gonga katikati huku Hassan Mohamed anaingia, Mohamed kwenye lango la Tanga Press Club na goli mlango na kosa goalkeeper na ondoa huku. Bana anagonga kichwa kile, ni hatari kwenye lango la Press Club huku. Anakongota ile shot kwa namna gani bado. Goli, namna gani goal kick ile. Da! Ni goal kick. Mwamuzi anasemaje hapa? Mwamuzi anasemaje hapa? Mpambano mkali kweli kweli hapa. Mwamuzi anasema nini ile?
Acha kuwabeba bana, hamna penalty hapo.
Mwamuzi anasema ni penalty ile. Mwamuzi anasema ni penalty hiyo. Tazama hiyo mtazamaji wetu. Tazama penalty hiyo. Tazama penalty hiyo. Tazama penalty hiyo, dakika ya 65 hiyo ya mchezo. Hebu tazama penalty hiyo. Endapo kama atapata penalty hiyo, basi fahamu kabisa kwamba itakuwa ni bao la tatu. Penalty hiyo kwenda kupiga huko Tanga Kwanza Jogging Club. Penalty hiyo.
Fadi, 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 angalia.
Penalty hiyo. Haya, mwamuzi asema ipigwe hiyo. Piga gol! Haya, Tanga Jogging Club wanapachika bao la tatu. Mpigaji wa penalty ile ni Mohamed Hassan, anaandika bao la tatu na kuifanya Tanga Jogging Club kuongoza kwa mabao 3-2. Mambo ni magumu kwa upande wa waandishi wa habari, wanaonekana kuelemewa. Washaanza hapa katikati ya dimba pale. Piga ndefu huku, bado Tanga Kwanza Jogging Club wanapoteza, bado wanayo, wanapatuana hapa. Kwa ni hatari sana hapa.